Utawakumbuka vyema kama wapenzi waliofunga ndoa kwa shilingi 100, ndoa iliyozua gumzo mitaani na vijiweni. Ila leo ndoto yao ya kufunga ndoa ya kukata na shoka ikatimizwa na Wakenya waliojitokeza kwa moyo mmoja. Kuna wale waliojitolea usafiri kutoka gauni la bibi harusi hadi suti ya Wilson, Wakenya wakarimu wakagharamikia. Na walipowasili katika bustani ya Eden Breeze hapa jijini Nairobi, mandhari ilikuwa ni ya kupendeza. Na kwa mara ya kwanza wazazi wakajumuika nao. Ndoto ya bwana ilikuwa ni kumpa mkewe mambo mazuri maishani, na hapo awali alikuwa na uwezo wa kumnunulia pete ya shilingi 50 tu, ila leo upendo wa Wakenya haukuishia hapo. Mmoja akajitolea pete za dhahabu, na hapa wakapata fursa ya kutimiza ndoto yao. Wasiweze kuzuia hisia zao. Na sasa maisha yao wanadai yamebadilika,
Mzazi wao sikuwa na chochote, lakini niliwabariki na nikawaambia nikiwabariki, alafu baadaye muende kwa pastor ndio aende awawekelee mikono ili muweze kuendelea na maisha yenu.
kwani nyota ya jaha imewaangazia na milango ya heri kufunguka. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.